Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Viongozi wa Korea Kaskazini na Kusini wakutana kwa mazungumzo yenye nia ya kuleta amani ya kudumu katika rasi yote ya Korea. Wito wa kusitisha mke pesa, wasichana wanaotaka kukomesha utamaduni wa mabinti wanaotolewa kwa wanaume watu wazima kwa minajili ya kulipa madeni ya ndugu zao. Huduma mpya za teksi zinazoendeshwa na wanawake na wateja nao pia si wengine bali ni wanawake, wengi wafurahishwa nchini Kenya.
Endeshwa na mwanamke mwenzangu, nahisi niko salama. Nikiingia pale na watoto sina hofu wala. You feel more uko sawa yani.
Na katika habari za michezo siku huu, nani mwenye makali zaidi katika ligi ya ubingwa Ulaya msimu huu? Mechi za hatua ya makundi zimeanza hii leo. Barcelona wanachuana na PSG huku Tottenham wakipambana na Inter Milan.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Viongozi wa Korea Kaskazini na Korea Kusini wanakutana kwa mazungumzo mjini Pyongyang yenye nia ya kuleta amani ya kudumu katika rasi yote ya Korea. Inafahamika mazungumzo hayo yanaweza kuleta uwezekano wa kufanyika mkutano wa pili baina ya Kim Jong-un na Rais Trump ambaye anawashinikiza wa Korea Kaskazini kusonga mbele kwa kukomesha silaha za kinyuklia. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Mkutano huu ulianza mahala ule mkutano wa mwisho ulipoishia kwa kukumbatiana na kupeana mkono. Viongozi hawa wa nchi hizi mbili ambazo bado zimo katika vita walisalimiana kama vile marafiki wa zamani. Na kwa msichana huyu aliyechaguliwa wa Korea Kaskazini alikumbatiwa na rais ambaye pengine msichana huyu hakuwahi kamwe kuota angekanyaga mguu wake katika nchi yake. Moon Jae-in alichukua muda kuzungumza na makundi ya watu yaliyopangwa kwa uangalifu. Walivaa vizuri kumkaribisha mwana huyu wa wakimbizi wa Korea Kaskazini. Upangaji zaidi wa mipango ulifanyika. Mamia kwa maelfu ya watu walijipanga mstari barabarani wakati msafara wa magari ya viongozi hao yalipokuwa yakipita kwenda mjini. Korea moja, walisema kwa sauti, kilio cha kuungana tena. Lakini Rais Moon hawezi kuufurahia wakati huu kwa muda mrefu. Ana kazi nyingi za kufanya. Akiuacha umma uliokuwa ukimshangilia, lazima amshawishi Kim Jong-un kuchukua hatua za kukomesha silaha za kinuklia.
I think the most important
Nafikiri jambo muhimu sana ni kuwa maendeleo yaliyopatikana mwaka jana yanahitaji kuendelezwa. Hatuwezi kamwe kurejea katika hali ambayo tuna ghadhabu ya Kim Jong-un akitishia kupeleka makombora karibu na Guam. Huenda tusiweze kuikwepa hali hiyo kama tulivyobahatika kufanya mwaka jana.
Hakuna makundi ya watu yaliyokwenda kuutazama mkutano wa viongozi mjini Seoul. Kuna hamu tu ya muda katika mkutano huu wa tatu. Ukosefu wa ajira hapa unaongezeka na hadhi kubwa ya Rais Moon mbele ya umma inazidi kufifia. Wengi duniani bado wanaangalia. Wanafahamu Rais Moon lazima apate mipango kamili kutoka kwa Kim Jong-un ya kukomesha silaha za kinuklia, la sivyo mikutano hii itaonekana kama ya kukutana na kupiga picha tu. Moon Jae-in ana siku tatu tu za kuleta mabadiliko katika utaratibu wa kuleta amani na katika muda wake mwenyewe katika siasa. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais Putin amesema kudunguliwa kwa ndege ya uchunguzi wa kijeshi kulikofanywa na vikosi vya Syria ni matokeo ya mfululizo wa mazingira ya majanga. Lakini awali Rais Putin alisema taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi kuilaumu Israel kwa tukio hilo aliisimamia mwenyewe kikamilifu. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wanasema mabadiliko ya kidemokrasia nchini Myanmar yamesimama na kutoa wito kwa jeshi la nchi hiyo kuondolewa kwenye siasa Na maafisa wake kushtakiwa kwa uhalifu wa kivita. Umoja wa Mataifa ulichapisha taarifa kamili ya uchunguzi wake wa kina kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu nchini Myanmar baada ya kutoa mukhtasari wa ripoti yake mwezi Agosti. China imeanzisha ushuru wa thamani ya dola bilioni 60 kwa bidhaa zinazoingizwa kutoka Marekani baada ya uamuzi wa Rais Trump kuongeza kodi ya ushuru zaidi kwa bidhaa za China. China iliahidi kufanya hivyo wakati ushuru wa Marekani wa thamani ya dola bilioni 2 ulipotangazwa. Katika milima ya kuvutia kwenye jimbo la Cross River nchini Nigeria, kuna utamaduni wa kulazimisha mabinti wadogo kuingia katika utumwa wa kisasa. Katika kile kijulikanacho kama ndoa fedha, wanawake wanatumika kama pesa, wanauzwa aghlab kwa watu wazima ili kulipa madeni ya ndugu au jamaa zao. Mabinti hao huwa mali hasa ya waume zao ambao wanakuwa na uhuru wa kuwafanya watakacho. Utamaduni huu umepigwa marufuku, lakini inadhaniwa bado unaendelea. Alice Muthengi anatuelezea zaidi.
The man said,
Mwanamume huyo alisema atalala na mimi. Nikasema hapana, huwezi kulala na mimi kwa sababu sio umri wako. Hata mwanao ni mkubwa kwangu.
see, marry you.
Huwezi kunioa.
Dorothy aliozwa kwa mwanamume sawa na babu yake. Alikuwa bado mtoto. Aliozwa na mama yake na mjomba wake.
They revise people.
Walitafuta watu wa kunishika ili huyo mwanamume aniingilie. Wanaume watatu na mwanamke mmoja walinikamata wakati mwanaume huyo akiniingilia, nikapata mimba. Lakini nilikuwa mdogo sana kuwa mjamzito, sikuwa hata na miaka 12.
Yes, I can carry belle.
Dorothy ni kati ya wanaojulikana kama mke pesa, utamaduni unaofanywa na kabila la Becheve katika jimbo la mashariki la Cross River. Wanawake hao huwa mali ya mume, yeye pamoja na watoto kama anao. Ni vigumu kufahamu ni wanawake wangapi wameathirika na jambo hili. Jamii nyingi zinazojihusisha zinaishi katika vijiji vya mbali vilivyopo milimani, ambapo wenyeji wanasema angalau kila nyumba moja ina japo mke pesa mmoja. Sheria mpya ilipitishwa mwaka 2009 kuzuia jambo hili, lakini hakuna mtu yoyote ambaye ameshtakiwa.
When you collect somebody's money, you have to grow the girl to 11 before you call your family now to escort the girl to the husband.
Unapokusanya pesa za watu, inabidi kumkuza binti hadi afike miaka 11 kabla ya kuita ndugu zako na kumpeleka kwa mume wake.
It's not that you just carry the girl and maybe at that tender age of 8 years or 10 years and give to somebody.
Sio kwamba unapeleka tu msichana akiwa na umri wa miaka 8 au 10. Hapana.
No.
Chief Sande pia anadai kuwa jambo hilo halipo tena.
But people still think about that it's still happening.
Watu wanadhani bado inaendelea, haitokei tena, sio tangu miaka ya 90.
It's no longer happening. This thing is since in 90s, early 90s.
Lakini Miracle aliokolewa na kanisa baada ya kuchaguliwa kuwa mke pesa mwaka jana. Aliyetarajiwa kuwa mume wake ana zaidi ya miaka 40. Wake zake wawili wamekufa na Miracle ndiye alikuwa azibe pengo hilo. Wanaharakati kama mhubiri Richard Akonam wanajaribu kukomesha utamaduni huo, lakini kuwa na mke pesa ni jambo la fahari na hakuna dalili za kutokomea. Dorothy na mume wake Philip bado wanaishi pamoja, lakini ana wasiwasi na hatima yake ikiwa mume huyo atakufa. Mwenyewe anataka kujenga nyumba yake ili kwa mara ya kwanza awe mtu huru. Alice Muthengi, BBC.
Na baada ya muda mfupi tu ni gari linalotambulika sana duniani, Volkswagen Beetle almaarufu Kobe. Lakini sasa kampuni ya Kijerumani yatangaza kuacha kutengeneza magari hayo. Endelea kuwa nasi ujue sababu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Viongozi wa Korea Kaskazini na Korea Kusini wanakutana mjini Pyongyang kujadili mazungumzo yaliyosimamishwa kuhusu kuangamizwa kwa nyuklia baina ya mataifa hayo. Katika jimbo la Cross River nchini Nigeria kuna utamaduni wa kulazimisha mabinti wadogo kuingia katika utumwa wa kisasa katika kile kijulikanacho kama ndoa fedha, ambapo wanawake wanauzwa aghlab kwa watu wazima ili kulipa madeni.
Jumuiya ya madereva wanaofanya kazi kupitia mitandao hii leo wamekutana jijini Dar es Salaam na kuamua kusitisha kufanya kazi kwa muda mpaka pale malalamiko yao yatakapofanyiwa kazi na makampuni kama vile Uber na Taxify. Baadhi ya malalamiko hayo ni pamoja na kuwepo kwa viwango vya chini vya malipo, hali wanaosema haiendani na gharama za uendeshaji. Mwandishi wetu Abubakar Famau amehudhuria mkutano huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika viwanja vya Leaders hapa jijini Dar es Salaam, na haya ni mamia ya magari yanayotoa huduma za usafiri kwa umma kupitia njia ya mtandao. Hii leo yamesitisha huduma zake, na hawa ni baadhi ya madereva wa magari haya ambao wanakutana kwa ujumla wao kuzungumzia baadhi ya changamoto ambazo wanahisi zinawakwaza katika kazi zao.
Mimi ni mwekezaji kwenye hii Uber. Sasa hii changamoto ya ofa ambayo imejitokeza ndani ya mwezi huu ndio imetufanya tuweze kufanya mgomo huu. Mimi kama mwekezaji ambaye nina gari 110, mpaka leo nimeshapaki gari 50. Ile running cost yangu haifanani na kipato kinachoingia. Ndio maana leo tuko hapa na nimesimamisha magari na nitaendelea kusimamisha magari mpaka hii ofa itakapoisha, ndio nitaweza kuingiza tena gari barabarani.
Baada ya kumsikia mmiliki au mwekezaji wa magari haya, hivi sasa twende moja kwa moja kwa mmoja wa madereva wa magari haya tumsikie naye anasemaje.
Tatizo kubwa kufanya mpaka tumekutana hapa madereva ni hili swala la ofa. Hizi ofa zinakuja katika mfumo ambao sisi unatuumiza kama madereva. Ni mfumo ambao wao wanatuletea. At first walikuwa wanatuambia, lakini baadaye wamekuja na hizi ofa ambazo sisi hawatujulishi. Wanakuja tu wanapanga bei. Huwezi kuamini kama wanakwambia tunakupa boost, wanaweka discount ya 40%, lakini katika discount ya 40% unatoka hapo unampeleka mteja afu anakuambia sitakupa boost. Unaamini kwamba bei labda inaweza ikapanda kwa asilimia kadhaa ambazo zitapanda, lakini at the end of the trip 10% I mean 10 kilometers unakuja kukutana na shilingi 4,000 for example. Kwa bei hiyo hata dereva wa bajaji hawezi kukubali kwenda kumpeleka mtu kwa kilomita 10 kwa shilingi 4,000. Ni kitu ambacho hakipo.
Licha ya huduma hii kutoa ajira kwa vijana hawa, lakini baadhi wanalalamika kukabiliwa na changamoto ambazo iwapo zitatatuliwa wataweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi.
Katika kipindi cha miaka michache iliyopita, programu tumishi kadhaa za kuagiza teksi zimezinduliwa Nairobi ili kukidhi mahitaji salama ya usafiri kwa wakazi wanaotafuta njia mbadala mbali na usafiri wa umma ambao unakumbwa na changamoto nyingi. Programu hizi huwahudumia watu wote, wanaume na wanawake, lakini sasa kuna huduma mpya iliyozinduliwa kuhudumia wanawake pekee. Programu hiyo kwa jina Anisa imeleta afueni kubwa kwa wale ambao wanaona ugumu kusafiri kwa teksi zinazoendeshwa na wanaume kwa sababu za kidini au kiusalama. Mwandishi wetu Mercy Juma anaripoti kutoka Nairobi.
Wanted a very female-friendly interface, so this is where we are. So we confirm.
Wasiwasi kutokana na visa vya mara kwa mara vya wanawake kudhulumiwa wakiwa wameabiri teksi ambazo madereva ni wanaume ulimpa Mehnaz Sarwar msukumo wa kuanzisha biashara ya kipekee.
Do you want to notify Anisa of an emergency?
Amezindua programu tumishi ya kuagiza huduma za teksi ambayo wahudumu wake ni wanawake na abiria wanaobebwa pia vilevile ni wanawake peke yake.
Well, we have so many options.
Tuna programu nyingi sana za wanaume kama Uber na Taxify, na wanawake ndio wana changamoto za kiusalama zaidi. Wanaume wasiwe na fikra kuwa tunawabagua, ila ni kuwahakikishia wanawake usalama wao na pia kuwapa ajira.
It's a very male-dominated business.
Takwimu zinaonyesha kuwa mji wa Nairobi una takriban magari 10,000 ya teksi na kila moja hufanya angalau safari 4 kwa siku. Inakadiriwa kwamba hapa jijini Nairobi kwa siku moja biashara ya teksi inaleta karibu mapato ya dola 200,000. Biashara ya teksi imenoga sana nchini Kenya. Ni sekta ambayo inaendeshwa zaidi na wanaume. Hapa nilipo kuna takriban teksi 10, lakini hakuna hata moja yenye dereva mwanamke. Ingawa kwa kiwango kikubwa teksi ambazo wahudumu wake ni wanaume ni salama, wanawake wengi hujisikia salama zaidi wanapobebwa na zinazoendeshwa na madereva wanawake. Programu ya Anisa imeanza kushika kasi mjini Nairobi na imekuwa kipenzi cha wanawake wengi.
Nikiendeshwa na mwanamke mwenzangu nahisi niko salama. Nikiingia pale na watoto sina hofu wala. You feel more uko sawa yani. Wanawake pia ni waangalifu kwenye barabara.
Kulingana na haya mambo tunasikia Ya watu kunyang'anywa ama udanganyifu ama unyanyasaji sana sana hutokea kwa upande mwingine, lakini upande wa wanawake unasikia yani uko salama.
Huduma ya teksi kwa wanawake pekee imevuma sehemu nyingine duniani. Majina kama London Lady Chauffeurs, Pink Ladies, Drive Her, Safe Her, She Rides na Chariots for Women yana lengo sawa na Anisa, na wanasema nia yao ni kuwakinga wanawake kutokana na dhuluma wanazopata, wakati mwingi wakitumia teksi za kawaida. Masi Juma, BBC, Nairobi.
Na baadaye kidogo katika habari za michezo, mipango ya kuirejesha Urusi katika mashindano ya kimataifa imepingwa na mataifa mengine kupitia ombi lililowasilishwa kwa shirika la kudhibiti dawa zilizopigwa marufuku michezoni ulimwenguni, WADA. Beryl Wambani atakuwa hapa na hayo pamoja na taarifa zingine za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja kwa taarifa za michezo na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura. Tuanze na kandanda ambapo mchuano ya klabu bingwa Ulaya imeanza hii leo na mechi za makundi, na katika kundi B Barcelona walianza mchezo saa 1 iliyopita dhidi ya PSV na matokeo hadi sasa Barcelona anaongoza kwa bao moja ambalo limefungwa na si mwingine bali Messi kwa free kick. Tottenham dhidi ya Inter Milan, Tottenham wanaongoza kwa bao moja. Lakini mechi ambayo inasubiriwa sana ni ile kati ya Paris Saint-Germain na Liverpool walio katika kundi C ambayo itaanza saa 4 usiku. Timu hizi mbili hazijapoteza mechi zote tano walizocheza msimu katika ligi ya England na ya Ufaransa. Liverpool wanawakaribisha PSG dimba la Anfield huku wakimkosa mshambuliaji Firmino aliyeumia jicho kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Tottenham mwishoni mwa wiki. Lakini watakuwa na wachezaji wao nyota kama Mo Salah, Sadio Mane na Naby Keita. PSG kwa upande wao kikosini watakuwa na mchezaji bei ghali zaidi duniani Neymar na Kylian Mbappe ambaye alipata tuzo ya mchezaji nyota chipukizi kwenye kombe la dunia. Hata hivyo, kocha wa Liverpool Jurgen Klopp anaamini timu yake ina uwezo wa kushinda mechi hii.
I said a few times, I like these challenges, but I only like it because I have a good team, really, really good football team.
Kama nilivyosema mara kadhaa hapo awali, napenda sana changamoto kama hii, na hii ni kwa sababu nina kikosi kizuri chenye ari.
And so that's why I said last year a few times that if I would not be the manager, I would watch this game.
Na hiyo ndio sababu nilisema mwaka jana kwamba hata ikiwa singekuwa meneja, ningeitizama mechi hii kwa hakika.
100% I would watch it.
Na sasa nimepata nafasi katika uwanja kuitizama moja kwa moja.
And so now I have the most average place in the stadium actually to watch it. But
Mechi nyingine zinazochezwa usiku huu muda mchache tu kutoka sasa ni kama unavyoona hapo. Katika kundi C, Napoli wakicheza na Red Star. Pia kutakuwa na kivumbi katika kundi A na D. Timu 32 bora kutoka bara Ulaya zinawania nafasi ya kushiriki fainali katika uwanja wa Wanda Metropolitano ulioko Madrid mwezi Mei mwaka ujao. Utakuwa umegundua kwamba muda wa mpira kuanza mwaka huu katika klabu bingwa Ulaya umebadilika, huku mechi sasa zikianza saa 4 kamili usiku saa za Afrika Mashariki na mechi mbili zikiwa saa 2 kasoro dakika 5 saa za Afrika Mashariki. Hii ni kwa sababu ya kuongeza watazamaji duniani. Makamu wa rais wa shirika la kudhibiti dawa zilizopigwa marufuku michezoni ulimwenguni WADA, Linde Helland, amesema atapinga kuondolewa kwa marufuku dhidi ya shirika la kudhibiti dawa hizo la Urusi. Kamati ya ukurugenzi wa WADA inatarajiwa kutayarisha namna ya kurejeshwa kwa Urusi katika mashindano ya kimataifa itapokutana siku ya Alhamisi. Linde amesema mwanakamati wa kwanza wa ngazi ya juu kupinga hatua hiyo. Anasema kuwa taifa hilo bado halijatizama masharti muhimu kufuatia matukio ya matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku. Viongozi wa mashirika ya kudhibiti dawa zilizopigwa marufuku kutoka Australia, Uingereza na Japan ni kati ya wale ambao wameitaka WADA isibanduke. Shirika la Urusi ilisimamishwa mwaka wa 2015 kufuatia madai ya matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku. Tume ya kupambana na rushwa ya Sierra Leone imeishambulia ofisi za soka nchini humo siku 7 baada ya kumwamuru rais wa shirika la kandanda nchini humo Isha Johansen kujiuzulu. Johansen na katibu mkuu wake Chris Kamara wanafanyiwa uchunguzi kwa madai ya kupanga matokeo. Wawili hao wamekanusha madai haya.
Tangu mwaka 2014 maafisa 11 na wachezaji 4 wamesimamishwa kazi na shirika la kandanda la Sierra Leone ili uchunguzi ufanywe. Hata hivyo, wote wamekanusha kufanya makosa yoyote. Sierra Leone haijakuwa na mechi za ligi ya ndani kwa miaka 4 kwa sababu ya mgawanyiko ndani ya shirika la kandanda nchini humo. Ni haya tu Zuhura katika michezo.
Shukran sana Beryl kwa taarifa hizo za michezo. Ni gari ambalo linatambulika sana duniani, Volkswagen Beetle. Tangu chimbuko lake katika Ujerumani ya Kinazi lilipata umaarufu kama gari la watu wa kawaida. Lakini sasa kampuni ya Ujerumani inayotengeneza gari hilo imetangaza kwamba itaacha kutengeneza gari hilo mwaka ujao. VW imeelezea kwamba inaendeleza zaidi magari ya familia na magari yanayotumia umeme. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Ndio mwisho wa dudu. VW imesema itaacha kutengeneza gari hili maarufu Beetle mwezi Julai mwaka ujao. Gari limepitia mabadiliko mengi miaka inavyopita na ubunifu katika magari mapya ukichukua mahala pa yale unayoyaona hapa. Sasa kampuni imesema kabisa itaacha kulitengeneza gari hili na wapenzi wa Beetle wamehuzunika mno.
Beetle inaiwakilisha historia ya kampuni yetu kwa miaka 20. Kulipoteza gari la Beetle linanifanya hata mimi kuhisi nimepotea.
Gari hili liliundwa kwa mara ya kwanza mwaka 1938 kwa amri ya Adolf Hitler. Alitaka gari la bei rahisi, la kuaminika, gari la raia. Kufikia miaka 60, umaarufu wake ukajitokeza katika filamu ya Disney The Love Bug, na ubunifu wake wa kuvutia na bei yake rahisi ukafanya lipendwe mno. Licha ya historia kuwa ni kati ya gari ambalo limeuzwa mno, mauzo yamepungua miaka michache iliyopita. Kampuni inajitahidi kujiendeleza kufuatia kashfa za vipimo vya dizeli katika kuchafua mazingira na pia katika kuzingatia teknolojia mpya. Baadhi wanasema umaarufu wa Beetle ulikwisha miaka 15 iliyopita wakati kampuni iliacha kutengeneza gari lenye injini nyuma.
The world is changing.
Dunia inabadilika haraka sana. Watengenezaji magari wanaangazia magari ya umeme. Hili ni gari limepitwa na wakati, likiwa na injini ya zamani. VW lazima kuangazia siku za usoni.
Lakini huu huenda usiwe ni mwisho wake milele, kwani baadhi wanapendekeza gari litakalotumia umeme siku zijazo. Kwa hiyo huenda ikawa ni kwa heri kwa muda, lakini sio buriani. Alex Mureithi, BBC.
Ni mambo ya kobe hayo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu kampuni hiyo ya Volkswagen kuacha kutengeneza magari yake aina hiyo ya Beetle ambayo imekuwa maarufu sana duniani kwa miaka mingi. Tumekuuliza, je, Beetle au kobe inakukumbusha wapi? Tunaanza naye basi Abdallah Mgeni wa Arusha kupitia ukurasa wetu wa Facebook anasema, nilipokuwa mdogo kuna jirani alikuwa nalo, basi nilikuwa najua ni tajiri mkubwa sana. Vile vile Zakayo Pius Bundala wa Amani Zanzibar anasema waache tu, maana naona sasa magari hayo yamekuwa ya kizamani sana ukilinganisha na wakati tulionao sasa. Na Solomon Njiku wa Nzega anasema hakika hizi gari kwa mjini zilipendwa, labda kwa kijijini, sababu mababu zetu wamezitumia mno wakati wakiwa hai. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Naona hapo hujauona, lakini tunao mtandao wetu. Na hatimaye babu jasiri kabisa aliopambana na majambazi waliokuwa na bunduki na pia nyundo imevuma kweli kweli kwenye mitandao. Dennis O'Connor huyo mwenye umri wa miaka 85 alikuwa kwenye duka la kucheza kamari huko Ireland watu watatu walipolivamia. Dennis alipambana nao kisawasawa na mmoja wao na kumkimbiza mwingine. Hakujeruhiwa kwa namna yoyote na akaendelea kucheza zake kamari kama kawaida. Angalia mpambano huo, mzee wa miaka 85 huyo. Silelema. Na kwa habari hizo hatuna la ziada.
Usikose kuungana nasi hapo kesho. Mimi ni Beryl Wambani.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.